Ni Byams Media, mimi naitwa Fadhili K-Max, niko na Rocky Nation na tunapiga zetu mastori. Tumekutana kwenye sherehe ya kuzaliwa ya watoto wa Edwin Amini Richka Rizo na huyu anayefahamika kama Anzu. Leo niko na Rocky Nation hapa anatusanua kidogo kama kawa boss.
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Ah, tunamshukuru.
Kupendeza sana boss.
Kawaida.
Siku hadi siku unabadilika mzee.
Ah, hamna, mbona tunaasa sana mzee, huoni?
Lakini kupendeza
Ah, kawaida sometimes inabidi kujikaza pia.
au sio?
Ah.
Kuna ile swala ambalo linaendelea, Edwin anatembea tembea na mshikaji mmoja hivi ambaye ametoka Marekani. Hatujui kama ni bibi wake au vipi. Wewe kwa upande wako kama kaka yake unaweza ukamshauri nini?
Ah, cha kumshauri tu awe makini kwa sababu katika maisha bana, mambo ya mahusiano yamekuwa na changamoto kubwa sana ukiangalia kwa sasa hivi kwa sisi vijana. Yeah, so awe makini tu na kama wameaminiana sio mbaya, mi nawatakia tu maisha mema.
Lakini unapowaona ni kama wapenzi wapenzi, ndio?
Kama nini?
Kama wapenzi au?
Inawezekana kwa sababu mimi utambulisho niliuona mtandaoni. Licha kuwa sina uhakika sana, lakini naamini hivyo kwa sababu huyo mwanaume wake mimi ni kakaangu sana, na isitoshe Edwin pia ni rafiki yangu sana. Lakini sijabahatika kuongea na Edwin au mwanaume kuhusu mambo yao, ila kwa nilichokiona mtandaoni lazima niamini.
Wizgenge anapiga sana mzee, vipi? Mmejipangaje nyie? Hivi yule anaimba R&B hip hop hii?
Mimi naamini yeye anakifanya kile ambacho anajua mashabiki zake wanakikubali, na sisi pia tunafanya kile ambacho mashabiki zetu wanakubali. Kwa kila mmoja na upande wake. Kwa upande wake anafanya poa kwa sababu ndo wanachokipenda mashabiki zake.
Ushawahi kukaa na kufikiria kwamba hivyo vitu wanavyofanya labda viko vinatumika na mambo ya kishirikina?
Inategemea na pengine siwezi kuingilia masuala mwenzangu kwa sababu sijui nyuma kuko vipi. Ila mimi naweza nikasema tu maybe ni watu wanavutiwa na kile anachokifanya. Laza mziki wake maybe ndio inamfanya awe hivyo.
Wana midoshi wanachukia sana kile unachokifanya, kwamba kila nyimbo unayotoa lazima uwataje.
Huo ni uongo, na sometimes mimi huwa nafanya vitu kutokana na matukio kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimepitia vingi sana. Yaani toka nimeondoka Midoshi nimekuwa ni mtu ambaye napitia vingi sana. Visasi vimekuwa ni vingi. So mara mwisho kuna watu waliniataki kwa kudai kwamba wananiwinda mimi kwa mabaya. Yani kama
Kukuua. Kwa midoshi wanakuinda kwa mabaya.
ya kuna mtu kabisa alini DM akaniandikia, mpaka sasa hivi sipo kwenye simu yangu. Aliniandikia message akaniambia yani mimi na yeye yani tukikutana sehemu lazima zichapwe yani kiumane, yeye wa nguvu atamchapa mwenzie, na kama ikishindikana kwa njia hiyo basi atakuwa anaenda kila media anajua yeye bora hata awe anaonga pesa tu kunitukana kunichafulia, kwa sababu mimi ndo nimeifanya Midoshi kuteketea.
Chapo.
Yani Midoshi kama imepotea ni kwa sababu yangu mimi.
Sababu yako. Lakini kuna ukweli ndani yake, umewaroga.
Hamna bana, mimi masuala ya uchawi mimi siyajui.
Sasa mbona wamezima na unatuhumiwa kwamba wewe ndio umesababisha wanashuka?
Inawezekana. Unajua kitu kimoja ni kwamba mimi katika maisha huwa naamini kitu kimoja. Unajua kuna watu hata kwenye maisha ya kawaida kuna mtu unaweza ukawa labda unaishi maisha usingo singo haya nini, ukashangaa maisha ni magumu sana, lakini baada ya kuoa tu ukashangaa mafanikio. Usiseme kwamba labda Mungu ndo alikuwa anasubiri wewe ndo ufanikiwe. Inawezekana yule mwanamke uliomuoa nyota yake na ya kwako vimeendana, ndo maana umepata mafanikio ya haraka. Kwa wanamke wa staili hiyo au watu wa staili hiyo, huyo mwanamke ukiamua kuachana naye na mafanikio yanaisha. Ndo maisha yanavyokuaga. Kwa pengine mimi pia kuwa uwepo wangu pale Midoshi kwa Diki, maybe kuna namna pia nyota yangu ilikuwa na mchango mkubwa sana kwao, na ndo maana kila kitu nilichokuwa nakifanya kilikuwa kinaenda. Huwezi jua kwa sababu katika maisha hutaki kumdharau kila mtu kwa sababu humjui yukoje yukoje.
Sasa hizi wameenda sana, wako Dar, wapo Kigoma, wako wapi, wanafanya kazi na wasanii wakubwa, lakini hatuoni kinachoendelea.
Kwenda Dar sio kitu kakangu. Kwenda Dar sio kitu. Imagine unaishi Dar lakini unategemea fulani, naomba unisaidie vocha, naomba unisaidie kodi, ni sawa sana bure tu.
Kwa kuna watu kule Dar midoshi wako hivyo, si ndio?
Sasa wewe ulisikia anafanya kazi gani Dar es Salaam?
Ako anaombaomba.
Sasa wewe unategemea nini?
Yule anaombaomba yule.
Ndio anaomba kwa sababu hana hela, hana kazi. Sasa
Kirili huyo wa Midoshi CEO wanaombaomba kule Dar.
ndio hivyo baba, yani maisha ya town ndio kama hivyo.
Oya, bwana, tuko na Rocky Nation hapa na tulikuwa tunapiga naye mastori, tuko kwenye happy birthday ya mtoto wa Edwin anayejulikana kama Richka Na Anzu. Ina maana ni watoto wawili wamefanya sherehe ndani ya siku moja. So nachokuomba una subscribe, una like, una comment, unakuwa unaupiga mwingi sana. Nyuma ya kamera unamkuta Erasto Busman, hapa ni Byams Media. Big bye.